Kupitia mitandao ya kijamii, Halima Mdee ameweza kuposti picha ya Freeman Aikaeli Mbowe ambayo anaonekana amekaa na Kassim Majaliwa, waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kisha amesindikiza kwa maneno yaliyoandikwa no hate no fear, lakini amemaliza kwa kuweka emoji ya kopa na emoji ya mkono uliofunga ishara ya ngumi. Watu wengi wamemjia juu Halima Mdee huku wakimuita majina mbalimbali, ikiwemo huyu mmoja anajiitwa Bente Benito, amemuita wewe ni Yuda Iskarioti, marufuku kuendelea kuposti picha za mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe, tunajua unatumiwa na watawala. No hate no fear ni msemo ambao umeasisiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na wewe mpaka hivi sasa si mwanachama tena wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na huyu anajiita Ole Makeba anasema acha kihelehele Halima Mdee, wewe ni COVID-19, mambo uliotutendea bado tuna vidonda vibichi, usitake kututonesha. Ni bora ungenyamaza kimya, na hivi umerudi hewani katika mtandao wa Twitter, basi utatujua sisi ni akina nani. Mwingine anasema tuliza mshono, msaliti wa umma, yatakushinda, subiri siku za mwizi ni 40, mwisho wenu umekaribia. Halima Mdee ameshambuliwa kweli kweli kupitia mtandao wa Twitter, ambapo kila mmoja amezungumza la kwake, lakini jambo kubwa ni kwamba Freeman Aikaeli Mbowe amekutana na Kassim Majaliwa huko Magogoni, ambapo mpaka hivi sasa hajaweza kuweka wazi ni kitu gani hasa ambacho Freeman Aikaeli Mbowe amekijadili na Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na zaidi ni kwamba Freeman Aikaeli Mbowe kwa siku za hivi karibuni amekuwa akihimiza sana swala la maliziano, na mara nyingi ameshaonesha kwamba yuko tayari kwa maliziano na watawala, na moja ya mazungumzo yake alishafanya na Rais Samia Suluhu Hassan, ingawaje baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walionyesha kutoridhishwa na kile ambacho kilifanywa na Freeman Aikaeli Mbowe, lakini baadaye aliweza kueleza kwamba ili kuweza kupata mwafaka ulio mzuri ni lazima kufanya maliziano na watawala waliopo serikalini. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section.